I want like to tell you that God's creation is perfect and nothing can resist God's creation in your life. Kuumba kwa Mungu ni bora na kwa thamani na kunaendana na kile kipawa alichoweka ndani yako. Unapoanza kujihofia kwamba wewe si kitu, si jambo lolote hapa duniani, unamkufuru Mungu na unaenda kinyume na uumbaji wake. Mungu hakuwahi kukosea kipindi anakuumba, anakutengeneza, anakuchonga na kuweka hapa duniani. Aliweka kitu kikubwa ndani yako na anaamini hicho hicho. Leo ukianza kukitambua, hakuna uwezekano wako wewe kufeli na kuwa mtu wa kawaida hapa duniani. Kinachotuathiri sisi wanadamu hapa duniani ni pale tunapohisi kwamba sisi ni wadhaifu, sisi ni wanyonge, sisi hatuwezi, sisi hatufai, sisi hatuna ubora, sisi hatuna thamani, sisi hatuwezi tukafanikiwa na kuwa wale watu tunaowahitaji. Bila kujali umetoka familia gani, una maisha gani, unapitia hali gani ya kiuchumi kwa sasa, usikubali kuishi kwenye hayo mateso ambayo unayapitia kwa sasa yakadetermine mbele yako, yakadetermine future yako, yakadetermine hali yako ya mbeleni. Wewe bado unaweza kuwa kitu bora na cha thamani. Wewe bado una nguvu ya kufanikiwa kuliko kawaida. Wewe bado Mungu amekuumba kama kitu cha thamani kuwahi kutokea hapa duniani, ambacho ni tofauti na kitu chochote, tofauti na mtu yeyote, tofauti na jambo lolote hapa duniani. Kwa nini kila siku unaona udhaifu wako kuliko ushindi wako ndani yako? Kwa nini unaona matatizo badala ya kumwona Mungu aliyekuumba kwa mfano wake? Kumbuka wewe ni mfano halisi wa Mungu. Vile vile ulivyo, pua yako, macho yako, masikio yako, mdomo wako na maisha yako. Kwa nini kila siku wewe ni unawategemea watu wengine na kuhisi wao ni bora zaidi yako? Kumbuka wewe una kitu cha thamani, na leo ukikitambua, hakika hutaweza kuwategemea wanadamu, bali utamwamini Yesu na kuwa Yesu, na hakika maisha yako hatobaki kama yalivyokuwa. Ni mara nyingi sana wewe umekuwa ni mtumwa wa watu wengine, umekuwa ni mhanga wa watu wengine, umekuwa ni mtu ambaye unatamani maisha ya watu wengine na huku wewe ukichukia maisha yako. Ni lini utaanza kupenda maisha yako ili Mungu aweze kujidhihirisha kwenye maisha yako na uweze kupanda viwango, kupanda thamani, kuwa kitu bora cha thamani kuwahi kutokea hapa duniani? Usikubali kuishi kama mtu wa kawaida eti kwa sababu unajilinganisha na watu wengine, eti kwa sababu unataka kuwa na mtu fulani. Kumbuka, unapojilinganisha unamkufuru Mungu na unakuta wewe mwenyewe unaanza kumpinga Mungu kwamba alikosea kwenye kuumba. Hapana, Mungu hajawahi kukosea na kamwe hakuwahi kukosea. Amini kile alichokupa kina nguvu ndani yako ya kuweza kubadili historia ya maisha yako. Leo amua kutokubali kuishi kama mtu wa kawaida. Amua leo kutokubali kuwa kitu cha kawaida. Amini leo kutokubali kubaki chini. Unao uwezo wa kupanda juu, unao uwezo wa kuwa mtu wa thamani, unao uwezo wa kuwa nyota inayong'ara, unao uwezo wa kufanikiwa kuliko kufanikiwa kwenyewe. Mafanikio yaliumbika, yako chini ya mbawa zako, yako chini ya miguu yako. Wewe ni bora zaidi ya nguo, wewe ni bora zaidi ya fedha, wewe ni bora zaidi ya utajiri, wewe ni bora zaidi ya kipawa chochote, wewe ni bora zaidi ya kitu chochote hapa duniani, kiumbe chochote hapa duniani. Ni bora zaidi ya dhahabu, ni bora zaidi ya almasi, ni bora zaidi ya fedha, ni bora zaidi ya kitu chochote, ni bora zaidi ya mtu yeyote hapa duniani. Kwa nini kila siku unajiona mnyonge? Kwa nini kila siku unaabudu wanadamu? Kwa nini kila siku unajiona wewe huwezi, hufai na si kitu kabisa? Leo anza kurudisha nguvu yako iliyopotea. Leo anza kumwamini Mungu aliyekuumba hakukosea. Leo anza kuamini kipawa kilichoko ndani yako, una uwezo wa kukitumia na ukawa mtu bora na wa thamani kuliko mtu yeyote hapa duniani. Usipambane kuwa kama mtu yeyote, usipambane kuwa mtu fulani, usipambane kuwa kama jamaa fulani. Wewe bado una utofauti wako ambao una nguvu ya kubadili historia ya maisha yako. Leo historia ya maisha yako lazima yabadilike, kwa sababu Mungu uliye naye ni mkuu kuliko kitu chochote hapa duniani. Naitwa Apostle Johannes John. Nawapenda sana. Mungu anakupenda kuliko kawaida na ameweka kitu cha thamani ndani yako. Leo anza kukifanyia kazi. Kubali wewe jinsi ulivyo, usikubali kuendeshwa na maisha ya watu wengine. Leo jiamini, jikubali, jithamini, songa mbele, usiogope jambo lolote, na Mungu atakufanikisha na ustawi kuliko kitu chochote hapa duniani. Asante sana. Be a shining star in Jesus name. Amen. Shalom.